Barbara akashika maiki na kusalimia ukumbi mzima, kisha akaanza kusema, kwa majina mimi naitwa Barbara Michael Chizola, ni dada wa Grana Michael Chizola hapa. Katika kitabu hiko cha Mimi Grana ninasimama kama mwandishi wa kitabu hiko ambacho kinaongelea mambo mengi na maisha halisi ya mdogo wangu Grana. Najua watu wengi wameanza kumfahamu Grana baada ya kuanza kuwa maarufu, pamoja na mambo mengi aliyoyapitia hususan katika maisha yake ya mapenzi. Lakini pia kuna maisha ambayo ameyapitia kabla hajajulikana. Sasa hayo yote tumeyaelezea humo ndani ya kitabu cha Mimi Grana. Lakini katika usiku huu wa The Classic Night Party, ningependa kwanza kutoa shukrani zangu kwa wafanyakazi wote wa GMC Limited Company walioshirikiana nami katika kukamilisha kitabu hiki. Nikianza na Mr. Nicholas pale, pia Mr. Haji, Zuena, na shukrani zangu za dhati kabisa zimfikie Mr. Joshua ambaye ndiye alisimamia uchapishwaji mzima wa vitabu hivi. Asanteni sana. Kisha Barbara akamrudishia Grana maiki, alafu akaondoka kurudi sehemu yake aliyokaa, huku akiwa anapigiwa makofi. Grana akasogeza maiki mdomoni na kuanza kusema, lakini Mr. Haji, MC wetu wa The Classic Night Party ya leo, kama hatuko nje ya muda, ningependa tumkaribishe ex-husband wangu Mr. Saidi Mbalali aje kuongea chochote, kwa sababu katika kitabu hiki pia yeye amezungumziwa humo ndani na kuna maelezo yake yaliyoandikwa baada ya kuhojiwa na dada yangu Barbara. Haji akamsogelea Grana sikioni na kumuuliza kwa sauti ya kumnong'oneza, bosi, mbona kama nimemwona Saidi yuko na mke wake pale? Hauoni kwamba hii haitoleta picha nzuri? Lakini basi ngoja tumuite. Muda huo katika meza aliyopo Saidi na mke wake Mariamu, ikawa mke wake huyo amemkamata mkono Saidi huku akimwambia kwa msisitizo, Saidi, mimi kama mke wako natoa amri, hapa hamna kwenda pale mbele. Saidi akamjibu kwa sauti ya chini sana na kwa ukali, mke wangu ndo tabia gani hizo unataka kuleta hapa? Mariamu akamjibu kwa hasira zaidi huku amekunja sura, Saidi, usinione mjinga mimi kuja kwenye hii pati. Mimi mke wako nishakwambia hamna kwenda pale mbele, na ukinyanyuka tu nitakujua kuwa nyie bado mnapendana. Saidi akamjibu, Mariamu, jiheshimu, wewe ni mke wangu na ninakupenda sana, na yule Grana ni mtalaka wangu, sasa mimi nampenda kivipi? Mara sauti ya Haji ikasikika akisema kwenye kipaza sauti, aya Mr. Saidi Mbarali, karibu hapa mbele.
Hapo ndipo Saidi alipoutoa mkono wa mke wake kwa nguvu, alafu akanyanyuka kuelekea mbele ya ukumbi. Kabla Saidi hajamkaribia Grana, huku Mariamu kwa hasira alinyanyuka na kuchukua chupa ya bia akamrushia mume wake Saidi, ambapo kwa bahati nzuri haikumfikia Saidi, hivyo ikaanza kuelekea aliko Grana. Na ndipo Grana alipoikwepa chupa ile kwa kuinama kutokana na kuwa ameiona. Hivyo chupa ile ilikwenda kugonga ukutani na kupasuka. Kisha Mariamu akaanza kuondoka kuelekea mbele ya ukumbi, huku akimnyoshea kidole Grana na kumwambia kwa sauti ya juu sana,
We dada wewe, naomba umkome mume wangu, sitaki mazoea na mume wangu. Wewe si ulishaachwa, unamfatafata mume wangu, unataka nini? Nakwambia kama lengo lako ni kuolewa mke wa pili, hapa haolewi mtu. Mimi ndo Mariamu.
Saidi ikabidi amzuie mke wake kwa kumkamata mkono ili asizidi kumsogelea Grana. Alafu akaanza kumwambia,
Mke wangu, mambo gani ya unafanya?
Mariamu akavua viatu na kuanza kumpiga navyo mume wake. Ikabidi walinzi waende kuwakamata Saidi na Mariamu, wakawatoa nje ya ukumbi. Kisha Haji akashika maiki na kuanza kusema,
Mtuwie radhi ndugu waalikwa kwa kilichotokea hapa. Naomba tuendelee na swala la kukaribisha maswali kwa ndugu Grana.
Alafu Haji akaondoka kwenda kukaa na mke wake Arafa, huku watu mbalimbali wakisimama kumuuliza maswali Grana na yeye akiwajibu. Baada ya dakika kadhaa, Nicholas akasogelewa na Zuena, akanong'onezwa sikioni kwa kuambiwa,
Bosi, unaitwa na Mr. Emmanuel nje ya ukumbi.
Nicholas alishtuka na kumuuliza Zuena kwa mshangao,
Mr. Emmanuel? Yule aliyekuwa mume wa bosi Grana?
Zuena akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Kisha Nicholas akamwambia mke wake Keti, mke wangu, ninakuja sasa hivi, nimeitwa nje mara moja. Keti akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu Nicholas akanyanyuka na kutoka nje ya ukumbi ambako alikutana na Mr. Emmanuel. Akaanza kwa kumwambia,
Mr. Emmanuel, hivi umefuata nini hapa ukumbini? Hali ya kuwa unajua fika kuwa hauelewani hata kidogo na bosi Grana.
Mr. Emmanuel akamjibu, ninalijua hilo, lakini nipo hapa kwa sababu unahitaji kumpatia zawadi Grana. Nicholas akamjibu, hapana Mr. Emmanuel, hilo swala halitowezekana kwa sababu hapa yani nadhani haifai wewe kuwepo. Tafadhali naomba uondoke, usitaki kuharibu hii party. Mr. Emmanuel akamjibu, Nicholas, usisahau kuwa Grana mimi ni mke wangu wa ndoa yule. Mara Nicholas akashtuka baada ya kumuona Rosie akiwa anatokea upande wa nyuma ya Mr. Emmanuel. Alafu akawapita Mr. Emmanuel na Nicholas bila ya kuwasalimia. Akaingia ndani ya ukumbi huku akijishika tumbo lake la ujauzito. The Classic Night Party.